Uoga, uchovu usiopona. Haya yote ni matokeo ya sisi kutokuwa na mipaka kwenye maisha. Hi guys, karibuni tena katika channel yetu ya Kijiweni, sehemu ambapo tunapokusanyika ajili ya kuongelea kuhusu safari yetu ya kutafuta ubinadamu wetu ulio halisi. Na leo nataka tukumbushane kidogo ni kuhusu mipaka na umuhimu wake katika maisha yote ambayo tunayoishi. Mipaka ni laini ambayo tunachora ya kutofautisha kati ya sehemu ambayo mimi nasimama na sehemu ambapo jirani yangu anaposimama. Ni ukuta ambao sio wa kujitenga, ni wa kutenganisha kati yangu na jirani yangu. Ni sehemu ambapo ninapochora na kusema unaweza ukani treat namna hii, hauwezi ukani treat namna hii. Ni ukuta ambao ninaochora na kusema ninajisikia namna hii ukifanya hivi na ninajisikia namna hii ukifanya hivi. Lakini ni ukuta pia ambao tunachora tunasema huu ni muda wangu wa kupumzika na huu sio muda wa wewe kunipigia simu. Ni mstari ambao tunauchora kwa ajili ya kujilinda sisi, kwa ajili ya kuboresha na kutunza mahusiano ambayo tuko nayo. Lakini cha muhimu ni mpaka ambao tunaochora kwa ajili ya kujilinda kihisia, kimwili na kiakili. Lakini sasa hivi tumekuwa tuna ongezeko la watu ambao wanaumia sana kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kimapenzi, ofisini. Lakini tumekuwa tuna watu ambao wanalalamika kuhusu kukosa usingizi, kuchoka bila sababu, kuwa na vitu vingi ambavyo ni vidogo vidogo vingi. Yaani tuna makasiriko mengi, hasira nyingi, huzuni nyingi. Yaani wakati huu tumekuwa na vitu vingi afu vya ajabu ajabu. Na ukitafuta sababu ya hivyo vyote, hamna sababu ambayo ni kuu. Lakini sababu yake ni kwamba tumekuwa wawazi sana. Hatuna sehemu ambapo ni sehemu yetu. Tumeruhusu kila mtu ameingilia maisha yetu. Tumeruhusu ndio ambazo zilipaswa kuwa hapana. Tumeingilia mipaka ya watu wengine, tumebeba maisha ya watu wengine, hata kwa watoto wetu. Kwa mama alafu tunabeba kila kitu cha watoto wetu, tunabeba kila kitu cha waume zetu, kila kitu cha wazazi wetu. Hapana, hapana. Ukuaji binafsi unatueleza, au ukuaji binafsi ni hatua ambayo tunachagua kuchora mstari, tunachagua kujenga ukuta kwa ajili ya kujilinda sisi na watu wengine. Tunachagua muda wa kujitunza sisi peke yetu. Tunachagua kuweka mpaka wa muda, muda gani ni wa mtu mwingine, muda gani sio wa mtu mwingine. Tunachagua kuweka mpaka wa kihisia kwamba vitu gani unaweza ukaniambia na vitu gani siwezi nikakwambia. Tunachagua mpaka wa kiakili kwamba ninachokisema mimi ninakiamini na ni muhimu kikaheshimiwa. Alafu unachokiamini wewe ni sahihi na ninapaswa kukiheshimu. Huo ni ukuaji binafsi. So hatujitengi na watu wengine, hatui adui na watu wengine, lakini tunachokitaka ni kwamba tunataka kuwa sisi, tunataka tujisikie nguvu yetu tena, tunataka mahusiano ambayo tuko nayo yaboresheke kwa sababu sisi tumeweka mipaka ambayo iko na afya. Tumechagua watu gani ambao tutaongea nao muda gani, watu gani ambao tutaongea nao muda gani. Lakini tumechagua namna ambavyo tunaeleza vitu vyetu. Tumechagua aina ya watu ambao tunawaeleza vitu vyetu. Sio kwamba sisi ni wabaya, sio kwamba hatuna chochote ambacho wao wanaweza wakakiweka, hapana. Lakini tumechagua kuwa na utaratibu, lakini tumechagua kuweka kila kitu katika sehemu yake. Na tunapofanya hivi ni kwamba tunarudisha ile nguvu ambayo tumeipoteza wakati ambapo tulikuwa tunaruhusu kila mtu aingie katika maisha yetu. Tunarudisha ile heshima ambayo watu walikuwa wanaichukulia poa kwamba sisi tuko available kwa wakati wote. Lakini pia tunachagua hii hatua kwa kuwa tunataka kulinda mahusiano ambayo tuko nayo. Mahusiano bora, mahusiano yenye afya ni mahusiano ambayo yana watu wawili wenye mipaka na wanaolinda mipaka yao. Niambie wewe katika maisha yako, kitu gani ambacho umestruggle sana kuweka mipaka na kitu gani ambacho umeweza sana?
Na je, kuna sehemu ambapo unatamani kupata msaada, unatamani kupata mwangaza? Niandikie hapa chini. Lakini ukiona ni ngumu, karibu DM, tusaidiane, tukue pamoja. Hii ni Kijweni na Winnie, hatua moja baada ya nyingine. Asante sana.